Ebana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa karibu kabisa wa chaneli ya Bio Media Official Rose D on the microphone, na niko vyema kabisa ili uweze kuhabarika. Unajua nini, leo niko na story ambayo mwanadada Zuchu amevunja ukimya, aingilia kati sakata la mume wake Diamond na Mbosso, afunguka mazito, watu wana roho mbaya unaambiwa. Ebana, gather here pamoja na Official Rose D mpaka tamati ambako niko na story mkali wa muziki wa kizazi kipya kutoka WCB Classic Baby WCB Zuhura Othman alimaarufu kama Zuchu, hatimaye naye ameibuka na kuvunja ukimya wake kuhusiana na sakata zito ambalo limeweza kumake headline na kutrend kweli, linalotikisa mitandao ya kijamii la bwana mkubwa Diamond Platnumz na Mbosso Khan. Sakata hilo limekuwa gumzo kubwa baada ya mashabiki na baadhi ya wachambuzi wa masuala ya muziki kudai kwamba kuna mvutano wa chini kwa chini baina ya wasanii hao wawili wakubwa ndani ya lebo moja. Zuchu ambaye mbali na kuwa msanii na WCB pia amekuwa karibu sana na Diamond Platnumz kama mke wake, amesema wazi kuwa anashangazwa na watu wanaoeneza maneno yenye kuleta chuki na kuchonganisha wasanii wa familia ya Wasafi. So kupitia kauli yake nzito, Zuchu amesema watu wanaotumia nyimbo za Diamond kumchonganisha na Mbosso ni wenye roho mbaya na wasiopenda kuona mafanikio ya lebo ya WCB Wasafi. Anasema hivi Zuchu, kila msanii ndani ya WCB Wasafi ana nafasi yake, ana mashabiki wake na ana nguvu zake. Diamond ni boss na ndiye anayelisimamia hili jengo. Mbosso naye ni nguli wa midundo ya Bongo Flava, hivyo wanaojaribu kuwatenganisha hawana nia njema. Kauli ya mwanadada Zuchu by the way imeonekana kama upande wa wazi wa kuunga mkono ama kumuunga mkono Diamond Platnumz, hasa ikizingatiwa kwamba mashabiki wengi walikuwa wakijiuliza kwa muda mrefu msimamo wake juu ya sakata hilo uko wapi. Wengi wameitafsiri hatua hiyo kama kujenga ukuta wa ulinzi wa Diamond, huku akisisitiza pia mshikamano ndani ya WCB Wasafi. Mitandao ya kijamii imeshuhudia mijadala mingi mikali baada ya maneno ya Zuchu, na baadhi ya mashabiki waliweza kusema kuwa ni kawaida kwa lebo kubwa kama WCB Wasafi kuwa na changamoto za ndani, lakini kauli ya Zuchu imeonyesha kwamba tofauti hizo zipo zaidi kwenye maneno ya watu na si kwa wasanii wenyewe. Mashabiki wa bwana mkubwa Diamond Platnumz, Simba la Masimba, walionekana kufurahia na kupongeza msimamo huo, wakisema Zuchu amethibitisha uhalisia wa familia Wasafi ambayo haipaswi kufurushwa ama kuongozwa na roho mbaya kwa namna yoyote ile. Lakini pia mwanafamilia wa Bio Media ambaye unaendelea kufuatilia sakata hili moja kwa moja la Mbosso pamoja na aliyewahi kuwa bosi wake zamani Diamond Platnumz katika record label ya WCB Wasafi, mara tu baada ya Zuchu kuonekana kuingilia sakata hilo basi la bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kwa upande mwingine, baadhi ya mashabiki wa Mbosso wamechukulia maneno ya Zuchu kama ushahidi kwamba kambi ya Diamond inapaswa kuwekewa ulinzi mkubwa, jambo linaloweza pia kuendelea kuongeza mjadala mitandaoni. Lakini pia Zuchu anasisitiza kuwa lengo lake si kumdhalilisha yeyote, bali ni kuonyesha kuwa mshikamano ni silaha ya kuweza kupata mafanikio. Kwa muda sasa, utakumbuka Diamond pamoja na Mbosso wamekuwa wakihusishwa na tetesi za kutokuwa na mahusiano mazuri ya kifamilia ndani ya WCB Wasafi, hasa baada ya baadhi ya mashabiki kudai kuwa Mbosso hapewi nafasi kubwa kama Diamond. Lakini kauli ya Zuchu basi imezima kwa kiwango kikubwa kabisa moto huo wa tetesi, akieleza kwamba watu wanatakiwa kuelekeza nguvu kwenye kuunga mkono kazi na si kugombanisha watu. Kwa maneno yake basi ya mwisho, mwanadada Zuchu alisema kuwa wasanii wa WCB ni familia moja, tunashirikiana, tunapendana. Hivyo basi mashabiki, msikubali kugombanishwa ama kuchonganishwa na maneno ya mitandaoni. Tuendelee kusapoti mziki wa Tanzania ili uweze kufika mbali. And of course, kauli ya mwanadada Zuchu imetikisa sana mitandao ya kijamii na kuendelea kuibua mjadala mikubwa, ikibaki kuwa gumzo ni kama sakata hili litazimwa kabisa au litazidi kushika kasi katika siku zijazo. Tunasubiri kuona tamati ya bifu hili itakuwa ni gani. Official Rose D on the microphone, na ni ile update ya lile sakata ambalo linaendelea kwa upande wa Mbosso pamoja na Diamond Platnumz, Baba Levo akihusika pia moja kwa moja. Tuendelea kukusogezea pia update mbalimbali, endelea kusubscribe na kutufuatilia moja kwa moja kwa ajili ya kupata matangazo yetu mapema tu mara baada ya kuweka katika channel yetu ya Bio Media.